Hasa ya kombe la dunia. Hii ni kubwa manake Kenya kuwa katika mojawapo ya mataifa yanayoshiriki kombe la dunia katika mchezo kama huu unaiweka Kenya katika ramani ya dunia kimichezo, na si kimichezo tu bali pale utalii, kwamba kila mmoja anataka kuangazia humu Kenya, mbona wanatamba katika mchezo huu, nini hasa kinasababisha wao kuwa wazuri zaidi. Nipo nao nazungumza, na sizungumzi na wengine bali mabingwa watetezi wa dunia bwana, katika hasa mchezo huu wa roll ball bwana. Awali nilikuwa nimezungumza na naibu kapteni wa timu ya taifa ya wanaume, na sasa hivi wacha nizungumze na baadhi ya wachezaji katika upande wa wanawake, wanieleze bwana, nao wamejiandaa vipi, wanawekeza wapi na wanaboresha wapi. Karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze tu kwa majina, kisha maandalizi yakoje?
My name is Lydia Wangui, the current captain for the ladies team, roll ball team. So far, maandalizi yamekuwa sawa. The training has been good. We have been really training every day as we sleep, as we wake up, training. Tunafikiria tu hicho kikombe. Yeah.
Yani kikombe ndicho kinawachachawiza, yani fikra ziko kwingine, ni kikombe tu, lakini hiki kikombe lazima bwana mwekeze nguvu zaidi. Ni wapi mna hasa ekeza nguvu? Ni kurusha mpira, ni kuzuia, ni wapi?
Kudefend, defending. If you don't defend, the goal will go in. So sisi tuna defend. Vile tu tuna defend kikombe chetu tulichoshinda, the same way tunaweka kwa defense, lakini pia wa shooters wetu wako rada mbaya sana. Yeah.
Umekuwa katika timu hii na ulipoingia bwana, haukuwa vile uliko sasa hivi, umekuwa mzuri kiasi cha kufikia sasa kwa kapteni upande wa wanawake. Ni nini kikubwa ambacho unahisi kwamba umepata tangu ujihusishe na timu hii ya taifa ya mchezo wa roll ball?
Tangu ni join roll ball, the biggest thing I've gained is a family. Roll ball tumekuwa family, and as a player, kama player nimegain speed and skill, sababu ni mchezo wa mbio, huwezi cheza kama uendi mbio. So your speed, every time you have to increase your speed, but above all I've gained a family in the roll ball team, yeah.
Tueleze kuhusu wapinzani ambao mnawaangazia zaidi katika mashindano haya, ambao wewe kapteni ukikaa chini unasema ndio tunaenda kushiriki, ndio sisi ni mabingwa watetezi, lakini hawa lazima tuwe makini kabisa.
Kuna matimu nyingi kama sahii kwa maandalizi yetu tunasema kila timu ni enemy. Every team is an opponent, is an enemy, lakini kuna zile team ambazo tulikuwa top 3, tulikuwa na Kenya number 1, kwa wanadada that is, Egypt ilikuwa number 2, hao ndio tulicheza nao finals kidogo, wako na competition. Kuna India ambao game ilianza hapo, they are a big challenge to us also. Kuna Poland, kuna teams kama Iran. Yeah, so basically tuna watch kila team sababu tunajua kila team imetrain to beat Kenya. Yeah, so
Inahisi vipi nyinyi kwa mabingwa watetezi? Je, mko na pale shinikizo, kwa kimombo pressure?
pressure nayo ni mbaya sana, iko juu zaidi kwa sababu ni rahisi kushinda, lakini ku maintain kikombe ni ngumu zaidi na pressure iko juu zaidi. Lakini tunaamini Mungu ambaye alitupa kikombe hiyo mara ya kwanza, mara ya pili, pia atatushindania hii mara ya tatu.
Mnacheza mbali na hasa nchi yenyu, na hii inamaanisha kwamba pia kutakuwepo na uchache wa mashabiki kutoka Kenya, lakini wengi watakuwa wanawafuatilia kupitia mitandao, runinga, redio na kila majarida. Bwana, hili litawapa motisha ipi?
Mafans wetu tunajua watakuwa online sababu kila after game tunajua tutawapata typing warriors hapo, typing fans. We got you. Tunajua mtatushabikia na sisi tutawafanya muenjoy game. Yeah.
Asante bwana, nikuruhusu rejee mazoezini, angalau mambo yawe mazuri, tupe tabasamu, lile tunda mbivu ambalo umetuandalia kutetea ubingwa nalo lije hapa nyumbani. Asante. Huyo ni kapteni wa timu ya taifa ya mchezo wa roll ball upande wa wanawake akisema kwamba ndio ni mabingwa watetezi, lakini hili